Tupo na mmoja kati ya wasanii wakongwe sana katika hii tasnia ya filamu pamoja na maigizo. Habari yako kaka?
Salama, habari za kazi.
Nzuri kabisa. Majina yako?
Naitwa Singo Mohamed Mtambalike, ndio majina yangu. Yeah.
Sawa, wewe kama mwanachama wa chama hiki cha waigizaji, kupitia katiba hii, kupitia mkutano huu ambao mmekutana sasa hivi, je, unahisi kuna mabadiliko yoyote tangu mkutano huu umeanza mpaka kufikia hii leo?
Well, kila mkutano una agenda, mabadiliko yameonekana na maazimio tumeyasikia, lakini mimi ni kama mwalikwa tu, nimesikiliza na nimeelewa.
Sawa, moja kati ya ajenda ambazo zimeongelewa humu ndani ni ushirikiano na umoja. Inasemekana kwamba baadhi ya wasanii wa Bongo Movie kuna hii tabia ya kutengana vikundi, yani huyu yupo na kundi lake na huyu yupo na kundi lake. Mgeni rasmi amesisitiza ya kwamba ushirikiano unaweza kutengenezwa, lakini unaanza kutengenezwa na nyinyi wenyewe kupitia usemi huo wa mgeni rasmi. Unahisi utatumia njia gani wewe kama kaka mkubwa lakini pia mkongwe wa tasnia hii ya sanaa ya maigizo ili kuweza kuhakikisha ushirikiano huo unajitokeza?
Well, ushirikiano kama tulivyosema ulikuwa unasuasua, lakini kwa bahati nzuri tulipata uongozi wa shirikisho, uongozi wa mpito, na tumepata maelekezo pale kwamba tufanye hizi chaguzi zetu haraka, na wao walikuwa wameshaanza, lakini wangependa tuanze na vyama, baada ya vyama ndio ije shirikisho. Lakini mimi binafsi nitakuwa na kikao nao baadaye sana kama brother, lakini kikubwa nitakachoongea nayo ni kutuunganisha, sio kutugawanya. Kama tutaunganishwa haswa na viongozi wetu, basi itakuwa rahisi, lakini tusipigiwe miluzi mingi, wasisikilize miluzi mingi. Sasa hivi tumekuwa tuna bahati nzuri ama mbaya, kwa umri wetu au kwa Dar es Salaam wetu, watu wengi wanajuana na watu, lakini wanasahau kwamba hawa watu wamepewa dhamana labda na rais au na waziri au na nani. Sasa tunakwenda kwenye urafiki zaidi na tunawataka kuwapangia watu jinsi ya kutekeleza kazi zao wakati wanafuata misingi ya ile job description ambayo tayari walikuwa wamepewa. Kwa hiyo mimi naona tuwe na akili na focus katika yale ambayo maelekezo tumepewa na viongozi wakuu, lakini tupate katiba na sheria za nchi zinavyokwenda.
Sawa sawa. Na kuhusiana na mkutano huu wa umoja wa wanachama wa sanaa ya maigizo, kwa msanii mmoja mmoja ina faida gani tangu mkutano huu kuanzishwa mpaka kufikia mkutano huu wa mwaka 2024?
Well, kwa msanii mmoja mmoja huwezi kuiona moja kwa moja. It's like tunavyochukuliwa tozo na serikali. Tozo zinapochukuliwa kunakuwa kuoni, lakini mwisho wa siku mnasikia barabara hapa pesa za tozo, mnasikia madaraja, mnasikia madarasa, ndivyo inavyokwenda. Kwa hiyo vikao kama hivi ni kuyajadili na kuyaangalia mapungufu au changamoto za waigizaji. Tunapozipata kwa pamoja ndio tunapozipeleka, tunashibisha katika shughuli zetu za kila siku. Pale sasa mmoja mmoja anakuwa anafaidika na yale yaliyozungumzwa mazuri kwa maslahi mapana ya tasnia hiyo.
Sawa sawa. Na kuhusu mashabiki zenu ambao bado hawajaelewa kuhusiana na umoja wenu huu, bado hawajaelewa una faida gani kwa wao, labda kwa sababu wao ni washakuwa mashabiki zenu, kuwafuatilia zaidi kupitia umoja huo, labda wao una kipi cha kuwaambia?
Well, sehemu yote ina viongozi na ina kamuunganiko kwa kuzungumza maneno yenu pamoja yaende. Hata ndugu zetu wa bodaboda pia wana sehemu zao za kukutana. Watu wengi wana sehemu zao za kukutana, lakini na sisi pia kama waigizaji tuna eneo letu kubwa ni shirikisho. Lakini wale wanaoigiza mkutano wetu na chama chetu ndo kama hichi cha waigizaji. Lakini kuna wale wanaoandika ile miswada ambayo ni script, wao wana chama chao. Kuna wale ambao wana direct wana chama chao. Kuna hawa wapiga picha wanaopiga picha mbele yetu wana chama chao. Na kuna wa makeup kadhalika kadhalika, ili kutimiza ile film kabisa kuna watu wengi sana pale. Kuna vyama vyama. Sasa kwa muunganiko wa pamoja ndiye unapata shirikisho la filamu.
Sawa sawa.
Shirikisho linaletewa hoja, matatizo ya scriptwriters wanaleta pale, wakikaa vikao vyao waigizaji wanapeleka pale, wa makeup wanapeleka pale, alafu wao wanayabeba pamoja wanayapeleka serikalini. Kwa hiyo huu ni mmoja mzuri na faida ziko nyingi, kwa sababu Serikali haiwezi kusikiza mtu mmoja mmoja.
Sawa sawa.
Umeona, ikichukua katika vyama vikichukua vikipeleka pale shirikisho, shirikisho likipeleka, inakuwa ni la rahisi matatizo yetu kutatuliwa na serikali kutekeleza kwa urahisi zaidi.
Aha, na tukizungumzia kwa maoni ya kwako wewe mwenyewe, unajua kila chama huwa kina malengo ya kufika mbali zaidi, na tukizungumzia chama cha waigizaji, malengo ya kufika mbali zaidi ni movie kwenda nchi za nje, Netflix na sehemu nyingine kubwa kubwa. Unadhani kuna changamoto gani kubwa ambayo inasababisha tunachelewa kufika huko? Kwa sababu tukiangalia nchi jirani mfano wa South Africa, wao tayari wameshapita huko, lakini sisi tunasuasua, sio kasi kama wenzetu. Changamoto gani ambayo inazuia?
Kikubwa ndio kama tulivyosema ni huu muunganiko tu. Wapiga picha hawa sasa hivi wanapiga vizuri sana, watu wa sauti wanatoa sauti nzuri, waandishi wanaandika, na hadithi tunazo nyingi ambazo ni untold story, sio hizi wengine wana copy copy, lakini tuna hadithi ambazo za kikwetu ambazo hazijasimuliwa bado, zipo nyingi. Kwa hiyo kufika huko ni rahisi, lakini kama hatujaungana, kama hatujakuwa na challenge kati ya sisi na sisi, script writer wakashindana katika uandishi, tukapata mwandishi bora, wapiga picha wakashindana, ikapigwa picha bora, waigizaji nao wakashindanishwa, umeona? Kwa hiyo tutapata kitu kimoja. Sasa changamoto ni huu umoja wetu, kuwa pamoja, kushirikiana kwa pamoja ili tuende sawa. Hicho tu, mkikijua hicho, mtaona kabisa kuna haja, kuna ulazima wa kuungana kwa pamoja, sio mtu aende kivyake vyake, kidogo itakuwa safari ngumu.
Na tukizungumzia muunganiko na umoja, wewe ni msanii wa muda mrefu, mkongwe tunaweza tukasema. Hii tabia ya kutokuwa na muunganiko, kutokuwa na umoja imeanza kipindi gani? Tangu zamani, enzi zenu mpaka sasa hivi, au kuna kitu gani unahisi ndio kimepelekea haya yote?
Well, tabia hiyo ipo miaka mingi.
Tangu zamani.
Iko miaka mingi hawa kujiona superior, wengine kujiona wanajua zaidi. Hiyo si kwetu tu, music sehemu zote iko hivyo. Na ili tuende mbele ni lazima tuungane. Mimi naamini katika nguvu ya pamoja kuliko nguvu ya mmoja mmoja.
Sasa.
Kwa hiyo hiyo kitu ipo na ni ngumu kuitoa. Kwa hiyo bila sisi kushirikiana, kama mimi nime drive from Dar es Salaam kuja hapa, ni kuonyesha moyo wangu, sio kiongozi, sio nini. Mimi nimeheshimiwa tu kama mdau, kama kaka mkubwa, lakini nimekuja. Na wote tungekuwa na moyo wa hivi, tungezungumza lugha moja. Lakini hapo mwenyewe nimekaa kule kama mshiriki tu, viongozi wako mbele na ni vijana wadogo, lakini nawaheshimu na natenda yale ambao wanaona katika vikao vyao. Sisi tuende, wakitupa maelekezo sisi tunakimbiza, na hatimaye sasa hivi tunaenda vizuri sana. Serikali yetu sikivu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan iko pamoja nasi kwa kutuwekea vitu vingi sana. Unaona tuna mikopo, unaona tuna bodi ya filamu, unaona kabisa tuna mkurugenzi aliyotoka hapa ni mkurugenzi maalum wa kwetu wa sanaa. Kwa hiyo tumependelewa kidogo, na sisi tusipo washika hawa tutaendelea kupiga piga kelele huko nje. Tushirikiane nao, tuwape ushirikiano na tuwape ushirikiano watu wa serikali na viongozi wetu kama wasanii, tutafika kwa urahisi zaidi.
Asante sana Mr. Single Mtambalike, tumefurahi sana kuhojiana na wewe, tumepata madini na tunatumaini hata mashabiki zako pale wamepata kuelewa vitu vingi kuhusiana na watu wanaowaangalia kila siku kwenye TV.
Amina, amina.
Aya, asante.